Achana naye. Mwisho siku si lazima uendelee kuwa naye yeye. Mwanamke haiko peke yake. Na hii haijalishi umepitia naye mangapi.
Nyamaza! Unadhani ni rahisi? Unafikiri ni rahisi? Yule ni kiini cha moyo wangu. Sio rahisi kama unavyofikiria. Na nimejaribu sana kumtoa lakini nashindwa.
Butua, kwa sasa unatakiwa kuishi bila hicho kiini. Sikiza Butua. Ni bora kofi la kweli kuliko busu la uongo. Take it from me.
Ananitesa, ananiumiza, ananiliza mie. Unaweza chini makulo, ilala.
Mbona hutaki kuingia ndani?
Butua yuko wapi?
Kiuhalisia Butua hapa hayupo. Ila mimi na mazungumzo na wewe. Naomba kama hutojali tuingie ndani.
Sikuelewi shemeji. Mazungumzo na mimi ndani chumbani kwako ni mazungumzo gani hayo Medic?
For real mimi nakuhitaji. Na nilikuwa naomba kama hutojali, basi naomba unipe nafasi walau basi hata kidogo tu tuweze kuongea.
Nilishakwambia haiwezi kutokea Medic. Sahau kuhusu sisi. Haiwezi kutokea hilo swala kwa sababu sitaki sisi yoyote kati yetu.
Si rahisi kama unavyofikiria. Wewe utakuwa wangu katika njia yoyote ile. Siwezi nikaruhusu jicho langu litoe machozi angali upo unaweza kunifuta.
Medic, sina hisia yoyote ile na wewe. Unajichosha tu bure. Hiyo nguvu unayotumia kunilaghai mimi, ni vyema ungeongeza juhudi katika kutafutia pesa.
Kamchezo, kamchezo, kamchezo. Kamchezo, kamchezo, kamchezo. Kamchezo, kamchezo, kamchezo. Kamchezo, kamchezo, kamchezo.
Hebu niache kwanza. Eh? Imekuwaje? Mbona mputa mputa tafikiri tunaenda kuzima moto? Shida nini?
Ah, yani leo na kimuemue na wewe. Sio namna yaweza.
Eti nina kimohemohe na wewe, nimefurahi. Sasa kama nimeamua kukukubalia mwenyewe, yaani leo nimeamua kwa mapenzi yangu. Alafu sasa kwa taarifa yako nikwambie kitu kimoja. Mechi za mchana mimi waga siziwezi. Mechi zangu usiku, ila tunataka nione je yaliyomo yamo. Sio mpira unaanza tu pumzi. Kama umecheza 90%.
Tatu. Onzo wananijua mimi nani? Mimi kama kioka. Sio tafu gudi naweza mwanangu.
Basi sawa twende.
Hivi kwa unapenda kunizalilisha wewe? Uko mtaani kote wanaangalia mimi. Kwa nini?
Napenda kukuzailisha, unapenda kujizailisha. Tena koma na ukome taratibu mpaka uzoee. Kwa hiyo wewe, ili tumbo mimi unaonaje? Linampendeza mwanamke yoyote asiyehudumiwa eh? Yaani mimba hii na hichi kiumbe kilichopo tumboni ndio kinakuzailisha wewe. Huyajui majukumu yako. Kila asubuhi wewe bajaji, wewe pikipiki. Kwa hiyo mimi ananihudumia nani? Hivi una akili kweli wewe? Ona unavyonitolea mijicho ile. Kama chizi kaona jalala jipya.
Ilikuwa ngumu sana kukueleza ukweli, na yote ni kwa sababu Butua ni rafiki yangu.
Kwa hiyo wakati wote huo Butua hakuwahi kunipenda.
Naomba utunze urafiki wangu. Mimi na Butua tumetoka mbali sana, ila kiuhalisia hakuwahi kukupenda hata mara moja, na wala si mtu sahihi kwako, kwa sababu ninaona kabisa anapoteza muda wa mtu ambaye mimi nampenda.
Na vipi kuhusu huyo mwanamke? Uona mfahamu?
Butua alinikosea sana, kwa sababu alitembea na mwanamke wangu, na mimi pia nililijua hilo, na hiyo ndio sababu iliyosababisha mimi nikaachana naye. Na huyo mwanamke unayemzungumzia wewe ndio huyu niliachana naye na nikamwacha na Butua.
Hivi unajua bado siamini. Butua ni wa kuwafanya haya kweli?
Nilikuwa siamini pia, lakini mwenendo wao pamoja na matendo aliokuwa akiyafanya ndio alinithibitishia. Lui, nakupenda sana. Naomba unipe nafasi kama utojali.
Leo naona umeamua kunipikia chips mke wangu. Lakini unajua kabisa si chakula ambacho nakipendelea sana.
Mbona ni kizuri sana mme wangu, afu isitoshe ni kitamu sana.
Usijali mke wangu. Chochote unachopika wewe kwangu ni kizuri tu. Kuwa na amani.
Wapi tena?
Nimeshiba na naona bora nikapumzike.
Ni wazo zuri sana mme wangu. Ngoja nikusindikize.
Sijawahi kupata kuona show mbovu kama ya leo. Upo kama kuku, mbio nyingi. Ukigusa tu tayari umemaliza. Yaani imo. Hata ushawishi wako wenyewe ulikuwa mbovu. Ila nikasema tu ngoja nijaribu, huenda aliomo yamo hataki kujionesha. Kumbe ndo yale yale, nimekataa kona, nimekubali penati. Yaani upo kama mwehu. Yaani sekunde tu. Yaani kama ni season, episode ya kwanza imeishia kati, tayari umemaliza. Una matatizo gani wewe? Una matatizo gani? Si bora tu ungeniacha tu nikajimaliza mwenyewe, nikajirekebisha mwenyewe, nikatembea hata na taila huko kuliko kutembea na wewe.
Sasa hayo matusi unanitukana. Unanitukana.
Sasa ukiongelea matusi, matusi si ndo haya ambayo umeshindwa kuyafanya hapa. Matusi si ndo haya ambayo umeshindwa kuyafanyia kazi hapa. Ndio unajua matusi sasa hivi. Hey, yani umenitibua, umenitibua, umenitibua. Leo mwanaume mbovu wewe kama gari la Fiat. Yaani hueleweki hata kidogo. Si hata ningekuwa na mwanaume mwingine hapa pembeni wewe ukaona angalia show kwa mpenzi mtazamaji.
Babu we, kuhusu ubovu sisi tunavumilia. Hapo cha msingi pesa tu.
Kuna mtu ndani?
Sio kuna mtu, kuna watu na viatu vyetu. Toa pesa.
Sasa nisikilize. Naomba njuruku. Toa hela bwana nini? Yaani umenichosha hujanipa vitu vizuri na bado kunipa hela unanichosha chosha nini? Wewe una wazimu nini? Toa hiyo hela uende.
Toa hela haraka. Unaangalia nini? Ha? Shuka Kimasai. Sasa hiyo inatosha nini wewe? Wewe unamwendekeza, wewe mwambie atoe hela, ongeza hela.
Toa hela bwana, mimi unamuona yule nipo naye humo. Hii haitoshi kabisa hii. Kama huna hela basi lete tu mdhamana. Maana tusiongee mengi. Unaweza ukaondoka.
Wewe toka nje.
Oye, toka nje, nitakufumua wewe, nitakuzibua wewe. Toka nje. Mjinga nini?
Muangalie kwanza. Dodoni yake utafikiri msitu wa Amazon.
Mbona msitu? Nitupe mimi.
Nini sasa?
Leta bwana.
Ah, we.
Tatu, mleta kwanza. Leta mara moja.
Ah, Dalila sitaki tamaa, sitaki tamaa, shika hii.
Nipe simu bwana.
Ah, shika hii. Tamaa tu.
10,000. Sasa 10,000 ya nini? Mimi ndo natakiwa nichukue hiyo simu, wewe uchukue hii hapa.
Uchukue simu kwa kazi gani? Hiyo shilingi 10,000 ndio ya hii kichumba. Haya, simu nataka ya nini wakati nimeifanya kazi au hujaiona kazi uliyoifanya hapo?
Kwa kazi gani ulioifanya Tatu? Hii niliyoshuhudia mimi hao. Yaani kwenye maisha yangu sijawahi kuona kazi mbovu kama kazi hii ya leo. Hivi unajua kazi ni mbovu? Yaani mwanaume jamani, unampigia makofi kabisa. Asimama dede, ameona mchumba wake, mtu anashinda kujiongeza. Hii. Unajua huyu mkaka kiukweli ni mzuri, yani ni handsome. Ni mwanaume fulani hivi ana rangi ya gold. Ana kifua fulani, yani six pack yake haijakera. Unajua kuna mijitu na six pack iko limtu liko kama bondia huku juu nene, afu kuanzia huku chini jembamba linaboa. Lakini ukaka mwili wake uko hivi. Ana mwili fulani hivi wa mapenzi. Yaani nilimwangalia hapa kwenye mgongo, hapa kwenye mbavu kwa hapa. Yaani ni mwanaume ambaye ukimshika hivi anashikika. Wajua si mashangazi. Mashangazi wenye nyama zetu mjini tunapendaga swaga fulani hivi. Yaani tunapenda kutoka na wanaume fulani hivi. Unajua mwanaume kama huyu ukimshika hivi anapita kila kona yani. Yaani anafanya kusumbua sumbua. Lakini sasa jinsi nilivyoishuhudia hii show, jamani ukaka ni mzuri lakini show mbovu. Laiti kama angefanya vizuri. Unajua nilikuwa na mzumu nikasema huyu kaka kwa jinsi alivyo, kimuonekano, vigezo vyake vyote mimi nimevipitisha. Na nikasema endapo akifanya mchezo wake vizuri, mimi napindua meza. Lakini shoga yangu kwa staili hii, mchezo huu alivyo, hai mtiha.
Hamna shida shoga yangu. Kwani umechelewa? Hata hujachelewa. Pindua meza na bia zake kunywa.
Kwa show hii mimi nataka kuumiza kichwa. Yaani niingie hapa nianze kufikiria kwamba hapa nikaaje, nimwelekeze mtu, tuanze kuelekezana mpaka jinsi ya mtu kuzungumza. Ah, wewe siwezi mimi.
Yaani mpaka nimemchukulia vitu namuonea huruma, lakini ndo nitafanyaje nijisafishe.
Basi jamani, nenda kaoge bwana, kaoge bwana.
Vipi mume wangu?
Imekuwa siku nyingi sasa mke wangu. Nimekumisi sana.
Naelewa. Lakini leo sipo sawa. Hebu niache nikafanye usafi.
Yamekuwa ndiyo maneno yako siku zote kila ninapokuhitaji. Lakini nasahau kwamba mimi naye ni binadamu na ninakula pia na shiba.
Lakini sipo sawa. Nipo kwenye mabadiliko ya kike.
Hivyo mwanamke unachukuliaje mimi? Eh?
Kivipi baby?
Kivipi nini? Eh? Kwa maana mimi ndo mlinzi wa kulinda hii sebule yako, si ndio? Eh? Au unataka nipige mikelele huo kipofu wako ndani atoke?
Hebu acha mambo yako bana. Si unajua mimi siwezi kitu bila wewe.
Mke wangu, mbona nasikia makelele? Kuna tatizo? Mbona nasikia unapiga makelele kama kuna mtu naongea naye? Kuna tatizo?
Nilikuwa naomba.
Ah. Kama unamshirikisha Mungu katika kila jambo unalolifanya ni jambo jema sana. Na hata mimi ningependa kujumuika nawe katika maombi hayo.
Sawa.
Wewe ni nani? Nakuuliza wewe ni nani?